Katika habari za michezo tunaambiwa kuwa imekuwa ikitikisa kwenye vyombo vya habari kwa wiki kadhaa sasa suala la uhalali wa mlimbwende nambari moja Tanzania, yaani Miss Tanzania Sitti Mtemvu kugushi vyeti, ambapo leo hii amesalimu amri na kurejesha taji hilo. Uamuzi wa mnyange huyo aliyegonga vichwa vya habari tokea au kwa ushindi wake umemfanya mshindi namba 2 Lilian Kamazima kukabidhiwa rasmi taji hilo. Akiongea na waandishi wa habari mapema leo, mwenyekiti wa kamati ya Miss Tanzania Hashim Lundenga amesema Sitti mwenyewe ameandika barua kujivua taji hilo, na hapa Bwana Lundenga anaisoma barua hiyo ya huyo Miss Tanzania.
Ndugu mkurugenzi, tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Mimi Sitti Abbas Mtemvu, baada ya kutoa taji la urembo la Miss Tanzania mwaka 2014, kumezuka shutuma mbalimbali dhidi yangu. Wameniwekea maneno mengi sana mdomoni kwangu wakati sijasema maneno hayo mimi. Shutuma hizo zimeandikwa katika vyombo mbalimbali vya habari, blogs, mtandao ya kijamii, kiasi ambacho naona inaweza hata kunihatarisha maisha yangu. Sasa kwa hiari yangu mwenyewe, tena bila ya kushawishiwa na mtu, na kwa kulinda heshima yangu pamoja na ya familia yangu, natamka rasmi kuvua taji la urembo la Miss Tanzania mwaka 2014. Ndugu mkurugenzi,
Mshindi namba 2 ambaye sasa ndiye mlimbwende mpya aliongea machache kuhusu kupata taji hilo mara baada ya kukabidhiwa.
Kwa kufanya kazi za jamii, na nitashughulika na kamati ya Miss Tanzania kupeperusha vizuri bendera yetu ya taifa hata tunapoenda Miss World.
Tangu kutoa taji la Miss Tanzania, Sitti amejikuta akiingia lawamani baada ya kudhibitika kuwa amedanganya umri wake wa kugushi vyeti, ambapo hata hivyo alikanusha habari hizo na kusema ni za uzushi na si za kweli.